Mwanamke anaendeshwa na hisia. A woman is being driven with feelings or by feelings. Wakati ambapo unamfanyia mazuri mwanamke, the more closer unamvuta. Ukimfanyia mabaya, anasonga mbali. Na the more unamfanyia mazuri ambayo yanafurahisha roho yake, na ndio hivyo utaweza kumfanya mwanamke akawa ako wet. Wakati wowote akikufikiria, anakuwa wet, anakuwa ako ready. Ukimdinya dem style tamutamu na uweze kumridhisha, basi huyo dem kila wakati atakuwa anakufikiria, anakuwa wet. Ukimkiss, umlambe nunu, umfanyie mambo za kichizichizi, umfanye akwe ako crazy over you. Hizo ni hisia ambazo umemvuta karibu na wewe, na hivyo ndo vile utamfanya atakuwa anakuwaza kila wakati, anakuwa wet. Ukimfanya mambo ambayo yanamfanya yeye anakuchukia, basi unamdrive out, na hivyo hawezi akakuwa wet kwa sababu yako, na hawezi akakuwa wet akikuona. No matter what you do, utamdara, umfanyie nini, umfanye nini, she will not, yani hawezi akakuwa closer to you, hawezi akakuwa wet kwa sababu yako. Hata umbaie chopa, umbaie gari, umpatie trillions, she will accept the money, yes. Atakupenda, yes, but hawezi akakuwa na hisia kwako. Mwanamke anaendeshwa na hisia. Hizo hisia ndio zitamfanya akupende zaidi kwa hisia, ama akupende bila hisia. Some of us human beings or men tend to think that ukipatia mwanamke pesa kama hana hisia kwako, eti itamfanya akupende na hisia. Atakupenda ndio kwa mdomo, lakini ndani ya roho hana hisia zako. Unaweza spend a lot of money, unaweza spend most of your time, waste a lot of your time ukidhania kuwa huyu mwanamke anakupenda kwa hisia zake, bali ama ila anakupenda tu bila hisia. Unaweza ukalala na yeye. Hebu acha nikupatie mfano. Umeshawahi lala na mwanamke, alafu all of a sudden amekuwa dry. Ni kwa sababu huyo mwanamke hana hisia zako, kwa sababu hana mapenzi ya dhati kwako. Ako tu na mapenzi ya kukufurahisha wewe, uendelee kutoa pesa ama aendelee kunufaika na ile vitu ambayo ananufaika kutoka kwako. Lakini akikutana na yule mwanaume ambaye ako na hisia na yeye, huyo mwanaume hata hakutakuwa na time ya kudarana, because atafika kwa huyo mwanaume immediately ametoa nguo, she's already wet. Jamaa anaingia pale, dem ni kukua wet throughout mpaka game iishe. Lakini kama hana hisia kwako, hawezi akakuwa wet. Utatumia lubrication kutoka uanze mpaka umalize, mpaka mate dinya. Unaelewa? Na unaweza dinya demu hivyo kwa muda mrefu na baada akose kumwaga. Hana hisia. Mwanamke anaendeshwa na hisia. So ukimfanyia mazuri, hii ni siri ya kumfanya mwanamke awe na hisia kwako, kumfanya mwanamke awe ako wet because of you. Always make sure unamfurahisha mwanamke, bibi yako, girlfriend yako, before anything else. Kama alikuwa amejam the whole day, kuja na kitu ambacho kinamfurahisha, muongeleshe kwa njia ambayo inamfurahisha, kwa kumbembeleza, kwa kumweka in the moods, umudare, umweke in the moods, Umvute closer to you ndiposa aweze kukuwa turned on. Women are turned on with small small things, not those major things that unafikiria nyumba, unafikiria gari, chopa ndo zinaweza turn on mwanamke. I repeat, mwanamke anakuwa driven with feelings or by feelings. Ukimuonesha kuwa unampenda na yeye afeel ama aone kweli unampenda, unamuonesha mapenzi ya dhati na unamfanyia mambo ambayo angependa ndani ya roho yake afanyiwe, hapo ndio vile utaweza kumuwin mwanamke. Utapata mwanamke ako na tajiri mwanaume, lakini huyo mwanaume hammove, huyo mwanaume hamfanyi huyo mwanamke akakuwa wet, because this man doesn't have time for this woman. The man is always busy. The man is always looking for money. And this woman needs somebody who is available for her, a man who takes, yani mwenye ako na attention kwake kwa huyo mwanamke, na mwanaume ambaye atamfanya huyu mwanamke awe ana furaha kila wakati. Sijasema uache kuenda kazi, ila create time for your woman, create time for your partner, whether it's a man or a woman. When a woman is driven by feelings, na akuwe na feelings kwa huyo mwanaume, my brother, ni bibi yako, lakini ako na feelings kwa mwanaume mwingine. Anakupenda kama bwana yake, lakini ako na hisia kwa mwanaume mwingine. Unaweza mdinya bibi yako, hako wet, hayuko wet, ame dry, lakini aende kwa mwanaume mwingine. Huyo mwanaume anamudinya tu pole pole tu, pole pole, pole pole, pole pole, na dem anakuwa ako tu maji throughout, wet throughout. Jamaa mpaka huyo dem anachanganyikiwa, anasema, "Hey, mbona mwanaume wangu hajai nidinya hivi?" It's because, my sister, you do not have feelings for your man. Those feelings are the ones that will make you wet. Those feelings are the ones that will make you calm. But if you do not have feelings for your man, for your husband, you might be having feelings for another man. Na huyo mwanaume ndio mwenye ako na uwezo ya kukuridhisha. Yule mwanaume ambaye uko na feelings na yeye ndio huyo mwanaume mwenye ako na uwezo wa kukufanya ukafika kileleni, ukamwaga ambako ukasquat. Na ni wewe mwanamke ndiye ambaye utasababisha kumwaga na utasababisha kwa kukam na kusquat. How? By you concentrating na kukuwa na feelings na kukuwa na hisia kwa yule ambaye anakudinya. Sijui kama umenipata, my sister. Unaweza kuwa umedinyana na mwanaume kwa miaka na mikaka na haujawahi fika kileleni, na anakudinya kwa muda mrefu sana, haujawahi mwaga. Bro, unadinya demu, unadinya demu mpaka una sweat unaisha na mwagi, na unatumia lubrications, hakui hata wet. That woman has no feelings for you. Anaweza kuwa anakupenda ndio, mpaka mwanamke anaweza kuwa analia akitoka karibu na wewe, roho inamgonga, but she has no feelings for you. She's not driven by your feelings. Lakini wewe mwanamke akienda kwa mwanaume mwingine, huyo dem analia, anatoa machozi, anasikia utamu, ako na feelings kwa huyo mwanaume na anaweza kuwa hampendi. Kuna kupenda kwa hisia ama na hisia, na kuna kupenda tu. So mwanamke anaweza kuwa anakupenda tu. You spend a lot on her, but she's not driven by feelings towards you. Anaweza kuwa ako na mwanaume mahali, ako na hisia kwake, lakini hampendi.
Akiwa na huyu mwanaume anamudinya vizuri sana mpaka dem ana squat, anakam, analia yake yote na anakuwa wet throughout the game, lakini hampendi. Umenielewa? Na anaweza kuwa anampenda kwa hisia na hakupendi. Anaweza mpenda bila hisia na anaweza kupenda kwa hisia. So akiwa anakupenda kwa hisia, basi kufikisha huyo mwanamke na huyo mwanamke kusikia utamu wakati mnadinyana, it's very easy. Na ikiwa anakupenda tu, wewe anakuchukulia kama ndugu yake. Ukimdinya ni kama unadinya ndugu yako. Hana hisia na wewe. It's like telling your brother, I love you, my brother. Telling your dad, I love you, papa. Telling your mom, I love you, mommy. Telling your siblings, I love you, my bro, I love you, my sis. But no feelings attached. Yes? But when there is feelings, these feelings will drive you to have sex, to make love with the person you have feelings for. And when these feelings are so deep, you fall in love. You get attracted. You get the connection. Sijui kama unanipata? Ili somo ni la muhimu. I'm telling you. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. So if you have ever experienced you are having sex, you are making love with someone, but you are not wet. She's not wet. You have romanced her. You have done everything that is possible, humanly possible, to make a woman wet, but she's not. You have done everything humanly or manly possible to make her come, but she's not coming. It's because she has no feelings for you. The feelings in her does not drive her towards you. Instead, it drives her away from you. But the love she has, it's for you. She does not love you passionately. She loves somebody else passionately because there is feelings involved. Or feelings involved. Yes. Bro, kama uko kwa situation kama hiyo, jua huyo mwanamke si wako, ni wa mwanaume mwingine. My sister, kama uko na mwanaume ambaye anakuingia hivi, kuni ina drop siku zote, unabembelezana na hiyo kuni haisimami, unanyonya haisimami, unagusa haisimami. That man is not meant for you. He has no feelings for you. Every man, every woman is driven towards each other by feelings. And especially for women, feelings are driving them. For men, it's an attraction. When he's attracted to you and the feelings will drive him, he will erect. Tunaelewana? So ukiona mwanaume unabembelezana na kuni yake, unanyonya, unagusa, unafanya nini, haisimami, he's not for you. Ukiona mwanamke unamdara, unampiga kuni, unamfanya kila kitu, hamwagi, hakui wet, she has no feelings for you, but she will tell you, I love you. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? See you in my next video.